Stellenbosch kwa wekundu wa Msimbazi Amani, yani chaga mbovu watalala wawili wawili. Kwa hiyo ni kuingiza mkono kwenye mzinga wa nyuki, lazima ukang'atwe tu. Simba wana wachezaji wawili washenga wale, Mpanzu na Kibu Denis, wale unajua washenga.
Washenga.
Yaani wale ukiwatuma kazi yako itatimia. Mshenga unajua hajawahi kuharibu kazi. Simba na ubora wao wote wanalo tatizo. Wanacheza kama wamezimia. Mambo vipi?
Mambo safi kabisa bwana, nusu fainali nyingine kwa wekundu wa Msimbazi dhidi ya Stellenbosch, mchezo ambao utaenda kuchezewa kule New Amaan Complex Zanzibar katika mzunguko wa kwanza. Vipi Stellenbosch kwa wekundu wa Msimbazi?
Stellenbosch kwa wekundu wa Msimbazi Amani, yani chaga mbovu watalala wawili wawili. Maana lazima wadondoke
Lala wawili.
wawili wawili. Sisemi na tabiri, nasema ninachokiona baada ya kujiridhisha kwenye tactical performance yao, baada ya kujiridhisha vile Simba wanavyokuwa nayo fomu waliokuwa nayo sasa. Kwa nini chaga mbovu watalala wawili wawili na kudondoka? Ni eneo moja. Stellenbosch timu nzuri sana, ina wachezaji wenye kasi na nguvu, lakini wanachokitegemea wao ni kufanya sanaa ya mashambulizi ya kushtukiza, wanaita fast break, kwa maana kwamba mnapokuwa mmeenda kuwashambulia, wakinyang'anya mpira kwenye eneo lenu, wanatoka eneo lenu haraka kwa pasi ndefu, wakiwa na watu wao wenye kasi wanahamia kwenu, maana yake kuwashambulia kwa kushtukiza kwenye yale maeneo ambayo mnayaacha wazi. Bahati mbaya au nzuri, Simba Sports Club wao wanacheza compact play, wanacheza jirani jirani mno, wakiwa kwenye sanduku lenu wanakuwa jirani jirani, ili matukio yoyote wanapokuwa hawana mpira mapambano yaanze hapo hapo. Wanafanya, wanasema high block, umeelewa? Matukio yakianza wanapata mpira hapo hapo, mnaanza kunyang'anyana. Sasa kwa nini mnanyang'anyana? Wanasema wanafanya pressing kwa kuclose defending lines, pressing kwa kuclose attacking lines. Tafsiri yake ni kwamba wanakupa shinikizo kuzuia mistari ambayo unataka kuwashambulia, wanakupa shinikizo kuzuia mistari ambayo wanakushambulia, wanakupa shinikizo mistari ambayo unajilinda, wanakupa shinikizo mistari no shambulia. So pressing across defending lines, pressing across attacking lines. Sasa kwa staili ya kucheza ya Simba na vile wanacheza Stellenbosch, tayari Stellenbosch muda mwingi mapambano yatafanyika eneo lao. Lakini kitu kingine ambacho nakiona tofauti kwa Fadlu Davids ni uwezo wa kutengeneza kitu kinaitwa overload. Anapandisha sana CD juu, mchuzi juu, CD juu, anakuzidishia shinikizo. Fullbacks wao wanapanda, mawinga wanakuja ndani, washambuliaji wanakuja ndani. Eneo la kucheza lile ambalo nyinyi mnaenjoy kucheza second ball, mnapata wakati mgumu. Na ukiangalia flow ya game, ile fluidity ya Simba, kama utaipokea ukitaka kufanya fast break na style yao ya sasa kudhibiti fast break, baki na walinzi watatu nyuma, Shemalon unamwacha Chamu, unamwacha Kagoma. Tafsiri yake pia kama shambulizi limetoka kushoto, basi kiungo mlinzi wa kushoto huko anabaki juu, maana anabaki na watu wanne kudhibiti zile fast break zenu. Tafsiri yake ni kwamba kwenye eneo hili mapambano mkiyakaribisha, Simba wana wachezaji wawili washenga wale, Mpanzu na Kibu Denis, wale unajua washenga.
Washenga.
Yaani wale ukiwatuma kazi yako itatimia. Mshenga unajua hajawahi kuharibu kazi. Wale washenga wale ndio tatizo, kwa sababu wale washenga wanaweza kutafuta nafasi, wanaweza kucheza kwenye nafasi, wanaweza kushambulia nafasi. Lakini wana mtu kama Steve Dese. Steve Dese yeye anapepea kushoto, kulia kama kuna nafasi ya kufanya hivyo, na ana kasi ya kufanya hivyo. Sasa flow hiyo ya game na hao wanaotaka kucheza fast break. Tafsiri ya fast break, unacheza eneo lako. Ndio, yani kujilinda kwako ndio mpango wa kushambulia. Ndio maana nikasema hii mechi naitazama Simba au Stellenbosch. Yani chaga mbovu alafu wanalala wawili wawili. Tunangu mnavunja kitanda, inaweza kuwa tatizo zaidi.
Vipi kwa Fadlu Davids, kocha wa wekundu wa Msimbazi? Yeye ni mwenyeji wa South Africa na soka la South Africa analifahamu. Inakuwa ni faida kwake kwenye mchezo huo?
Inakuwa faida kwake na hasara. Kwa sababu Simba na ubora wao wote wanalo tatizo. Wanacheza kama wamezimia. Yaani wasubiri kuzinduka. Mbaya sana ile. Wanaweza wakaanza mechi vizuri, wakawa wamelegea baadaye. Sasa muda wa kulegea mtu anaweza ka fight back akakuharibia. Lazima ujue kumaliza vipindi vyote vya mchezo kwa uwiano. Kama utaanza kipindi cha kwanza kumshambulia, kipindi cha pili udefend vizuri. Lakini ile staili ya kipindi cha pili unatafutwa mpaka watu wanashika kichwa, sio kitu kizuri. Kwenye mechi dhidi ya Al Masry, Al Masry waliamka kipindi cha pili. Ni bahati tu hawakuwa na utulivu sana. Hawa Stellenbosch ni watu wenye endurance sana. Muda wote wanacheza kama wako mwanzo. Kwa hiyo wanavizia. Sasa kama unafunga goli chache kwenye nafasi nyingi, Muda ule ambao wewe unakuwa ile speed yako, fighting spirit yako na ile endurance yako imeshuka, unaweza kukaribisha ugeni chumbani. Yaani unaweza kukojolea shuka ukweni. Nasema watakojolea kinanda wakijichanganya. Kwa sababu mapungufu ya Simba ni kucontrol game na tempo, kutawala mchezo na mapigo yake. Unaweza kutawala mchezo kipindi fulani ukashinda, lakini mapigo yale yanayoendelea, je, timu inaendelea kucheza vizuri? Fasili ya timu kucheza vizuri haina maana mpinzani wako acheze. Football ina dynamism, lakini zile dynamism kwako zisiwe zina madhara makubwa. Stellenbosch wana washambuliaji wana kasi, yuko bwana mdogo anaitwa Nduli pale, ana kasi sana. Sasa kama unakosa kudili na hizi game, kucontrol game na hiyo tempo, ukiruhusu kasi zao zikaja kwako, mechi yenyewe knockout stage. Mnaweza mkazika hapa afu mkaenda huko mkaenda kuzikwa nyinyi. Kesi walioenda kuzika wamepata ajali, ndio inaweza kawa hii. Yaani Simba wasipoutumia uwanja wa nyumbani vizuri, walioenda kuzika wanapata ajali.
Zuberi Mkalaboko, mechi kupelekwa New Amaan Complex kule Zanzibar itakuwa imeleta ugumu kwa kiasi fulani kwa wekundu wa Msimbazi, maana walikuwa washazoea ile kauli ya hapa kwa Mkapa hatoki mtu.
Yapo mazingira yamebadilika na mimi binafsi sijikuyapenda sana, lakini bado tuko ndani ya Tanzania. Naamini Simba hali yao iko vile vile, kwa sababu wako nyumbani, Zanzibar nyumbani, wanacheza nyumbani, washacheza Zanzibar, hawana ugeni huo.
Haiathiri chochote.
Athari ipo kiasi fulani labda kupata intensity kubwa, lakini naamini watakuwa wameikava. Unajua athari yao ya Zanzibar wamehamasisha watu waende wakashuhudia mchezo. Kwa hivyo mimi naamini hakuna athari kubwa sana. Ni kwenda kujitoa wachezaji, kuwapa control wachezaji, na wachezaji ndio wanaweza kuamua mechi. Na hii mechi Simba wakishindwa tutawashangaa. Wanao quality, energy, maturity, wana nguvu, uwezo, hali ya kupambana na ukomavu kuliko hata wa Stellenbosch. Na wana wachezaji wa kufanya maamuzi ya hii mechi. Kwa hiyo tutashangaa kama wakishinda kwa hii mechi.
Kwa maneno yako Zuberi Mkalaboko, unamaanisha kwamba Stellenbosch wanaingia kama second team kwa Simba.
Sio second team, wadogo sana. Kwenye performance wapuuzi wamemtoa bingwa mtetezi, lakini bingwa mtetezi Al Masry dhidi ya Stellenbosch, bingwa mtetezi, ukimwangalia bingwa mtetezi na wao kuna tofauti kubwa. Zamalek staili wanaocheza na Simba, Zamalek wanaanika mpunga kwenye turubai, wanacheza fast attack. Walikuwa wanashambulia, wanaacha mshambuliaji mmoja mbele, wanamfuata kwa pasi, 3 point pass, wanapiga cross field pass, wampigie mshambuliaji wao mbele. Kule mbele Stellenbosch walinzi wako wengi. Kwa hiyo ni kuingiza mkono kwenye mzinga wa nyuki, lazima ukang'atwe tu. Kwa walikuwa wanaenda wanazingirwa, wanadhibitiwa, kitu ambacho kinawapa ugumu. Lakini kama wakibadilisha hilo na watu wacheza hivyo tunavyoona wanacheza, maana yake wanaweza kupata matokeo kwa wepesi. Hiyo ndio kitu ambacho nakiona kutoka kwao. Walipata ugumu Zamalek kwa sababu hawa overload. Zamalek wanapiga mipira mirefu, wanataka watu wakimbie. Wanatumia passes ya remote pass. Simba wanakwenda kwenye maeneo wana sprint. Tafsiri yake ni kwamba eneo la kucheza linakuwa dogo mkikabana, dogo mkiwa mnashambulia. Ndio utofauti wa Zamalek na Simba. Kwa Zamalek waliwapa wepesi Stellenbosch kwa sababu wao wanafuata fast break. Sasa fast break ukiwa unabanwa kwenye corridor unaianzishia wapi? Na unazuia kuanzisha mashambulizi yako na watu wamejipanga kuzuia mashambulizi yako. Umeona? Maanake unapanga yani wanasema unadefend ile unadhibiti zile passing angles. Una defend passing angles. Maana ya kucheza compact una defend passing angle. Maeneo ya ncha zile za kupiga pasi unayazuia. Wanafanya watu fast break ili kutafuta maeneo ncha za kupiga pasi. Tunakaa tushambulie haraka tukitafuta ncha zile za kupiga pasi. Sasa Simba wana mtindo wa kukuzuia wewe ncha za kupiga pasi. Wana defend zile passing angles. Ndio utofauti wao.
Kwa madhaifu gani wekundu wa Msimbazi wasiingie nayo katika hatua ya nusu fainali?
Waweze kuendana na tempo ya game na kutumia nafasi wanazozitengeneza. Wanalo tatizo la papara kutumia nafasi. Mechi hii watazuiwa sana. Nafasi zitakuwa ni chache au zitakuwa nafasi ambazo ni half chance. Watumie half chance kupata matokeo. Yapigwe mashuti ya mbali, watafute nafasi za watu na wafunge magoli mengi ili wakienda South Africa wakapigana vita nyepesi. Lakini wakicheza kama wanazimia, wasubiri kuzinduka, tunaweza tukashangaza ulimwengu.
Stellenbosch wanashika nafasi ya tatu katika ligi ngumu ya pale South Africa. Kushika nafasi ya tatu kwa Stellenbosch, Simba akiwa nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, inaleta uwiano gani katika mchezo huo?
Bado wanataka kushindana uwanjani. Nafasi ya tatu sio shida. Swala ni kushindana uwanjani. Uwezo wa kushindana uwanjani. Timu zetu sisi zimepanda sana viwango. Na Simba wanaopiga mwingi Watu wanadhani timu inazokutana nao dhaifu. Ubora wa Simba ndio unafanya timu zionekane dhaifu. Wameanza hapa si nani, oh dhaifu, oh dhaifu. Ubora wa timu zetu ndio unafanya wapinzani tuwaone dhaifu. Kwa hiyo mimi naamini nafasi ya tatu ya South Africa wala sio kikomo cha Simba.
Kufika hatua ya nusu fainali kwa Simba haiondoi ile kauli yao ya kusema bado tunajenga timu.
Kujenga timu vipi? Timu imeimarika, iko nusu finali. Yale yalikuwa ni maneno tu ya mashabiki. Wanajengaje timu kwa nusu finali, kwa nafasi ya pili wanapambana na ligi, Federation wamevuka. Hawajengi timu. Wao timu imeimarika, iko kwenye mashindano. Timu ya Simba iko kwenye mashindano, haijengi.
Kwa kumalizia malizia tu, Zuberi Mkalaboko, kuna watu wanakibeza kiwango cha Kalabusha Mu, beki yule wa wekundu wa Msimbazi, wanaona kama bado hatoshi kuwa beki wakati wa wekundu wa Msimbazi.
Wanataka ajifunge ndio aone atoshi. Anacheza mechi vizuri, anaijenga timu building from the back, tengeneza timu inaanza chini, mashambulizi inachezwa vizuri, analinda vizuri. Wanataka achezeje? Mashabiki hao wakawa na laana hawa. Mashabiki wa hizi timu wana laana. Hapo alipofika akacheza Shemaloni hapa. Mechi ya ngapi Chamou anacheza? Alafu unafika mwisho wa msimu mnashauri aondoke. Si ndio mashabiki wenu hao? Waache laana. Utaona wanamkosea sana Chamou. Mashabiki wanamkosoa Chamou, wanamkosea sana. Mshambulia mlinzi anawalinda, mechi mnashinda. Hakuna sehemu kafanya blanda, mmefungwa. Mnaishi kwa hisia tu. Wanamkosea sana Chamou mashabiki wa Simba. Tena wamtake radhi. Na kocha Fadlu Davids wamtake radhi. Kocha anampanga mchezaji, anawasaidia mechi mnashinda. Bado mnakaa mnajadili kiwango chake akiwaridhishi. Mnataka ajifunge. Mnataka afunge goli kwenye eneo lake. Wanamkosea heshima. Watu wasiojua mpira hawana heshima hao.
Tumalizie Zuberi Mkalaboko na swali la mwisho. Vipi kwa Steve Desse Mukwala? Tayari anatosha kusimama kama mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi pasina Ateba?
Kafanya hivyo, kafunga mechi ya juzi. Unataka wafanyie nini Simba? Steve Desse Mukwala. Mechi mfululizo mbili anaaminiwa anafunga. Ni mshambuliaji ambaye anawatosha na ndio anawapigania. Steve anapambana. Steve mwepesi, anapepea kama kipepeo, anakaa kwenye nafasi. Anaweza kutafuta nafasi, anatumia nafasi. Wanataka mshambuliaji gani mwingine Simba Sports Club? Nafikiri watu waamini kwamba wachezaji wanaoaminiwa na makocha ndio hao ambao wanawasaidia makocha na ndio wanafurahiwa na mashabiki. Kwa hivyo ndivyo wanavyotazama mambo.
Anatosha kuanza kumweka kwenye mbao ndefu Ateba?
Mechi ngapi Ateba hajaanza?
Takriban kama mechi ya tatu.
Unadhani Ateba anaanza au aanzi? Si anaanza Steve Desse. Ndio anamweka kwenye mbao ndefu sasa. Mechi ngapi anacheza Steve Desse? Na wote tunaona. Ndio anamweka kwenye mbao ndefu. Yuko vizuri, yuko vizuri.
Umewapa nafasi sana wekundu wa Msimbazi katika mechi ya nusu fainali bila kukosea, ni hivyo Zuberi Mkalaboko?
Bila shaka nawapa Simba kwa asilimia 75.
Ila mechi waimalizie New Amaan Complex.
Hapa hapa wanaimaliza kule South Africa anaenda kupambana tu.
Shukrani sana Zuberi Mkalaboko.
Shukrani sana, shukrani.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, huyo ni Zuberi Mkalaboko, kocha wa masuala ya kimichezo, akitueleza hapa ni namna gani ambavyo anautazama mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Stellenbosch kutokea pale South Africa, mchezo ambao utakaochezwa tarehe 20 Aprili 2024, yani siku ya Jumapili ndipo mchezo huo utachezwa. Pressure ni kubwa kuelekea kwenye huo mchezo. Hamasa za wekundu wa Msimbazi bado zinaendelea huko Zanzibar kwa ajili ya mashabiki kujitokeza kwa wingi waweze kupata ushindi ili kuweza kuvuka katika hatua ya fainali ya mashindano hayo. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera ya kuwepo Medadius Mandoro. Kwa taarifa za kimichezo hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele.